Poleni sana, poleni.
Baba mintoki aishir. Ntoki aishir. Ntoki aishir. Ntoki aishir. Ntoki aishir. Baba mintoki aishir. Ntoki aishir.
Mheshimiwa. Pole sana.
Kiuhalisia mimi mwenyewe nimefurahi sana kwamba wananchi wangu finally wako nje na wameachiwa bila matatizo yoyote. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wao ambao nilikuwa naumia nje, nimefurahi sana. Kwa hiyo niwashukuru sana wote waliohusika kwamba hao watu wako nje, kwa sababu wananchi walikuwa stranded, walikuwa hawawezi kufikiria shughuli za maendeleo zaidi ya kuwafikiria viongozi wao ambao ni madiwani na wananchi wa kawaida ambao walikuwa ndani bila sababu yoyote.
Tunaona baada tu ya kuachiwa huru ulianza kulia machozi.
Ni kwa sababu ya furaha. Inaonyesha kwamba mateso niliyokuwa napitia kwa sababu ya wenzangu kuwepo ndani ambao ni watu ambao wangenisaidia kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye jimbo la Ngorongoro. Yeah.
Katika miongoni mwa wale watu walikuwa wenye vitu wangapi na madiwani wangapi?
Kati ya hao watu kulikuwa kuna madiwani 10, mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mwenyekiti wa kijiji kimoja cha Njoroi pamoja na wananchi wengine 11. Jumla walikuwa 24 kwa sababu wengine walishaachiwa siku nyingi watatu, wote walikuwa 29 kwa ujumla. Kwa hiyo basi mimi nishukuru na ni kweli nina furaha na ndio maana nilianza kulia kwa sababu ya furaha.
Baada ya hapa labda kuna sherehe yoyote sasa mnaenda kufanya kwa sababu ni jambo la muda zaidi ya siku 100?
Kwa kweli hakuna sherehe tutakayofanya zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyofanyika, kwa sababu hatuna muda wa kusherehekea zaidi ya kuanza sasa kwenda mbele pale tulipoachia.
Kwa hiyo kuna ibada maalum ambayo itafanyika sasa?
Ndiyo, kwa Wamasai mimi binafsi labda ninawezekana ninachoamini, lakini wengine wanaamini kwenda kukaa chini ya mti. Kila mtu atasali kwa njia anayejua. Yeah.
Na mtu kusamehewa katika kesi ya mauaji sio jambo ambalo ni la kawaida.
Kiuhalisia ni kwamba hakuna mtu aliyesamehewa kwa sababu hapa hakuna mtu aliyeua. Kwa sababu wananchi hawa ukiona madiwani walikamatwa kabla ya mtu yule kuuawa. Kwa hiyo leo kuachiwa kwao imedhihirisha kwamba hawakuwa na kosa lolote, ila walikuwa ndani tu.
Kwa hiyo mnaenda Ngorongoro hapa sasa hivi?
Kwa sasa hivi tunaenda kumchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo tutaenda Ngorongoro. Maisha yataendelea.
Wewe ni miongoni mwa wabunge wanaojali zile shida za wananchi.
Ndio.
Tafsiri yake.
Mimi ni mmoja au naweza kusema ni mbunge niliochaguliwa na wananchi na ninajua dhamana walionipa kwamba ni ya kwao. Kwa hiyo lazima nisimamie maslahi yao usiku na mchana, na ndio maana niko hapa kila siku.
Shukrani sana.
Asante.
Asante sana.
Naitwa Ezekiel Sumare. Mimi ni ndugu wa wale washtakiwa ambao wameachiwa huru leo na mahakama. Binafsi mimi nimekuwa sehemu yao katika shughuli zote haswa za mahakama na kule gerezani tunapoenda kuwafikia ndugu zetu kuwajulia hali. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetuumiza kwa sehemu kubwa, kwa sababu kuna upotevu mwingi wa resources kwa maana ya muda na pia fedha kwa ajili ya mahitaji ya ndugu zetu ambao mwisho wa siku ni furaha iliyokuu kwetu sisi ndugu na kama jamii nzima ya Wanaloliondo na wilaya Ngorongoro kwa upana, kwa sababu kila engo au kila tarafa ina mtu mmoja ambaye yupo miongoni mwa watu waliokuwa watuhumiwa 24. Tumefurahi sana na tunaishukuru mahakama kwa kuona kuna hapakuwa na sababu ya kuendelea kuwashikilia ndugu zetu, lakini kwa taswira tu halisi ni kwamba tunashukuru mahakama, lakini pia tunaiomba mahakama izidi kuwa kielelezo na kuwa kiungo ambao inaipa haki wanyonge na watu wote ambao pia watakuwa wamefikishwa mahala pa sheria pasipokuwa na tuhuma au labda pasipokuwa na makosa ya msingi ambayo inaweza ikawahukumu. Kwa hiyo mimi kwangu naiomba tu mahakama, kwa sababu bado tuna mambo mengi sisi kama wana Ngorongoro ambayo yapo ndani ya mkono wa sheria, kwa maana zipo mahakamani sawa, kesi tofauti tofauti zinazohusiana na ardhi, tunazohusiana na vitu vingi haswa inayogusa haki na rasilimali za wanangorongoro. Tunaiomba mahakama iendelee kutenda haki, na kikubwa tu ni kwamba haki ijaribu kupatikana kwa wakati katika eneo la mahakama ili labda kuweza kuondokana na ile dhana ya kupotezewa mtu muda pasipokuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo kwa sababu mwisho wa siku kuna inatafsirika kwamba haki iliyopotea iliyochelewesha kutolewa kwa muhusika kwa mwenye haki ni sawa na haki iliyopotea. Kwa hiyo mimi kwa sehemu kubwa naishukuru mahakama na ni furaha iliyo kuu, ni sherehe kwetu sisi kujumuika tena na ndugu zetu. Kwa hiyo nashukuru sana katika hilo.